Inawezekana aliwezi kuwa jipya katika maisha yako.
And maybe it is not so new into your life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Niliwahi kuzungumza kuhusu mambo ya maono.
I once spoke about the things of prayer,
Maono, vision.
of vision.
Jina la Bwana libarikiwe.
Maono. Praise the Lord.
Tulionaga wakati huyo maono ni nini?
We saw back then what was vision.
Nitajaribu kwenda taratibu ili tuweze kuelewana vizuri.
I am going to try to go slow so we can understand each other.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Unamjua mama?
You know, mother
Mama anachukua mimba
gets pregnant.
na maono yake anajua ya kwamba baada ya miezi 9
And her vision, she knows that after 9 months,
atakuwa yuko na mtoto.
she's going to have a baby.
Na kusema afike kuwa na mtoto,
And for her to have a baby,
anapitia jangwa fulani.
she goes through this sort of a forest.
Mara jinsi ya kulala itamtatiza,
Maybe she gets troubled sleeping.
mara atakuwa mwenye kuumwa mara kwa mara.
Maybe she gets sick here and there.
Hiyo yote ni kwa ajili ya kile kitu ambacho anasubiria kuona kesho.
All that is because of what she's waiting to see tomorrow.
Ninataka kusema nini?
What am I trying to say?
Mtu anakuwa na maono na maono yanakuwa na mtu mmoja.
As someone has vision, and vision has one person,
Huyu ndiye ambaye anapeleka maono, na huyu mtu inawezekana anashirikisha wengine ili waweze kumsaidia kutimiza yale maono yake.
this person takes the vision, and this person, maybe this person is getting with other people so they can help them accomplish their visions.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Nikitazama Waafrika wengi,
When I look at a lot of Africans,
wengi wetu tunasumbuka na mambo ya kujiona wala ya manake kufanya nini? Niko natafuta terme ya mzuri. Jina la Bwana libarikiwe.
I'm trying to find a good word for it.
Kubishana wala kupirikishana. Yes.
A lot of us have a way
Kushindishana.
of competing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Unajua mtu ambaye ana maono
You know, somebody with a vision,
anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na target.
it is a person with a target.
Anakuwa ni mtu ambaye anaona ni wapi anapokwenda.
It's the kind of person that sees where they're going.
Anakuwa ni mtu ambaye anaona ni wapi anatoka na ni wapi anaenda.
It is the kind of person that looks where they're coming from and where they're going.
Huyu mtu hata kwamba atakutana na vikwazo katikati,
This person, although they come across problems,
hata kwamba atakutana na matatizo, yeye hataangalia yale matatizo, lakini ataangalia ni wapi iko anaenda, ni wapi anatakiwa kufika.
although they come across problems, they will not look at the problem, but they will look at where they're going, where they're supposed to get to.
Hata kwamba watu wamunene aje, hata kwamba watu waseme maneno gani, lakini hatasikiliza hao watu, kwa sababu kuna mimba ambayo iko nayo, na hiyo mimba anataka izaliwe.
No matter what people say about them, no matter what people say about them, they're not going to hear those people because there is a pregnancy that they carry, and this pregnancy must come out.
Ndio maana maandiko matakatifu yanasema, namuona lakini si sasa, lakini ninaona wapi ninaenda, ninaona wapi ambapo ninaelekea, ninaona wapi ambapo ninatakiwa kufika, ninaona.
And that is why the Holy Bible Scripture says, and I see, but it's not now. But I see where I'm heading to. I see where I'm heading to. I see where I'm supposed to get to. I see.
Haijalishi shida,
It doesn't matter the problem.
haijalishi matatizo, haijalishi watu mtazungumza namna gani, lakini mimi naona ninaenda wapi
It doesn't matter the challenges. It doesn't matter what people are going to say. But I see where I'm heading to
na ninatakiwa kufika huko je.
and how I'm supposed to get there.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Palikuwa mhubiri mmoja, huyo mhubiri ni rafiki yangu, na saa hii anaishi katika nchi za Ulaya,
There was a preacher. This preacher is a friend. And now they live in countries, Europe's,
Europe. Jina la Bwana libarikiwe.
European countries.
Huyo mhubiri wakati mmoja alikuwa Tanzania,
This preacher, one day they were in Tanzania.
na palikuwa mhubiri mmoja alikuwa anaitwa kwa jina la Moses Kolola.
And there were a preacher.
There was a who had a name Moses Kulola.
Jina la Bwana libarikiwe. Naamini wengi tunamfahamu, maana Afrique Central mzee huyo watu wengi wanamjua.
I believe a lot of us know them because in Central Africa, a lot of people know this man.
Na siku moja huyu baba alipoenda kwa mkutano wa Moses Kulola,
And this one day, this gentleman went to the conference of Moses Kulola.
wakati amemuona mtumishi wa Mungu amesimama, maana mawazo ya huyu mtumishi wa Mungu ilikuwa siku moja awe mhubiri mkubwa.
The moment they saw the servant of God standing up, the thoughts of this servant of God was for one day to be a big speaker.
Objective yake ni kufika katika viwango vikubwa.
His objective was to get to a big place.
Ndiyo sehemu ambapo alikuwa iko anaangalia.
That was what they were looking at.
Na wakati mhubiri alikuwa akihubiri, akapandisha kidole chake hivi, akusikia aibu ya watu pembeni, akusikia watu watasema nini, lakini akasema, Mungu, ninatamani kuwa kama huyu mhubiri, ninatamani kuhubiri kama yeye.
And when the speaker was speaking, and so he rose his finger like this, didn't feel shy of the people close by, didn't care what people were going to say, but he said, God, I would like to be like this speaker. I want to speak like him.
Na huku aliporudi nyumbani, alianza kujenga mazingira ya maono yake.
And here when he went back home, he started building the situation of his vision.
Alianza kujenga jinsi gani anatakiwa kufika katika kile kiwango.
He started building how he's going to get to that place.
Alianza kwenda kwa vyumba vya maombi, akaanza kwenda kwa milima kwa maombi.
He started going to prayer mountains and prayer rooms.
Na ilifika na wakati akasoma vitabu, akasoma Biblia, akaenda shule.
And it got to a point, he wrote books. He wrote Bible. He went to school.
Ukumbuke ya kwamba mawazo yake, mafikira yake ni kusema mfikirie mhubiri fulani.
Remember that his thoughts is to be like a specific speaker.
Na alipotangaza hilo, Mungu aliingia pamoja katika hayo mawazo yake.
And when he announced that, God accompanied his thoughts.
Unajua Mungu anakupa mawazo, si yeye pia atakuja kukwambia unatakiwa kuyafanyia hivi.
You know, God gives you thoughts. It is not him who's going to come tell you what to do.
Kwa sababu Mungu ikiwa amemuumba mwanadamu, amemuumba na capacity fulani, amemuumba akiwa na uwezo fulani.
Because God created a human, created you with a specific capacity, created someone with a specific power.
Mwanadamu ana mawazo ya kufikiri, mwanadamu ana mawazo ya kujua hiki ni kizuri na hiki ni kibaya.
A human have the power of thinking. Human have power of knowing this is good and this is bad.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Siku moja akajiandalia madhabahu,
And so one day they planned their altar.
akaandaa madhabahu porini huko mbali.
Planned an altar in a mountain far,
Alikuwa akijipatia muda
where planning to go speak.
wa kwenda kuhubiri. Anahubiri nini?
Go preach about what?
Anahubiri miti.
But go preach to the trees.
Lakini kumbuka, mawazo yake, mafikira yake ilikuwa kama mhubiri fulani.
But remember, his vision was like specific speaker.
Na alianza kutengeneza mazingira yake ili afike katika kule anapotaka kwenda.
So he started planning his ways in order to get where he wants to arrive at.
Alisoma Bible school, akasoma Kiingereza, akasoma Kifaransa, akaandaa mazingira.
So he went to Bible school, learned English, learned French, planned his situation.
Mazingira yakakuwa mazingira mazuri.
His plan became good.
Akaanza kuhubiri.
Started speaking.
Kwa muda na saa kama na hii, amezunguka karibu ulimwengu mzima akihubiri habari njema.
At this moment, he has went almost all over the earth, speaking about the good gospel.
Wewe una maono gani?
What is your vision?
Mwambie jirani yako, na maono gani?
Ask your neighbor, what's your vision?
Uko na mawazo gani?
What is your thoughts?
Nitazungumza kuhusu hiki kitu.
I'm going to speak about this.
Hasa hasa nitagusia vijana kwa sababu vijana ndio future.
Especially, I will speak about the youth because the youth is the future.
Nikizungumza mara kwa mara maono,
When I speak mostly about vision,
my objective or my target
lengo langu,
inakuwa inalenga sana vijana, kwa sababu tunatakiwa kuwapeleka, kuwatoa sehemu na kuwafikisha sehemu nyingine.
it is mostly to the youth. Because we must get you from a place to another place.
Hauwezi fika katika malengo yako
You will not be able to arrive to your destination, to your goals,
kipindi ndani yako hakuna kitu kinachoitwa discipline.
if you don't have discipline in you.
Amen.
Amen.
Hauwezi fika sehemu ambapo unataka ufike
You will not be able to arrive where you want to arrive to
kipindi hakuna discipline ndani yako.
if there is no discipline in you.
Hauwezi kufika.
You will not be able to arrive.
Na kuapia kabisa mbele za Mungu, kamwe hauwezi kufika.
I am telling you, you will not be able to arrive.
Maono ni nini?
What is vision?
Nimejaribu kuitafuta kwa Kiingereza.
I try to look for it in English.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Nikasema maono is the state of being able to see.
A vision ni mwenendo wa kuwa na uwezo wa kuona.
Manake ni kiwango wala mwenendo wa kuwa na uwezo wa kuona.
It is a state of having the ability to see.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Watu wakikutia kitambaa,
If somebody put a blindfold,
utakuwa na uwezo wa kuona?
will you be able to see?
Hautaelewa ni mambo gani yanaendelea.
You will not be able to understand what's going on.
Hautaelewa ni vitu gani vinaendelea katika dunia hii.
You will not be able to understand what's going on in this earth or understand who you're with.
Wala hautaelewa ni wanani muko pamoja nao. Pili, ni the ability to think about or plan the future with imagination or wisdom.
Second, ni uwezo wa kufikiria au kupanga yaliyokuja pamoja na ndoto.
Ni the ability, ni kitu ambacho cha kufikiria wala kupangilia kuhusu kesho yako ya mawazo yako na hekima.
It is the ability to think about your future with wisdom and strength.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Najua ikiwa kila mtu amezaliwa katika dunia hii,
And if everybody was born in this earth,
alizaliwa kwa mpango fulani,
they were born with a specific goal.
au kuzaliwa juu ya kuzaliwa, lakini umezaliwa kwa mpango fulani.
You didn't just get born just because. You were born for a specific goal.
Na ikiwa mama yako wala baba yako amekuzaa,
And if your mother or your father gave birth to you, they gave birth to you for a reason.
amekuzaa kwa mpango. Na ikiwa Mungu amekuweka katika ulimwengu huu, amekuweka pia kwa mpango.
And if God put you on this earth, God put you on this earth for a reason.
Maana amekuweka hapa ili utimize kile ambacho ni ndoto zake katika dunia hii.
Or that He has put you on this earth to accomplish His plans for this earth.
Tunaelewana?
Are we together?
Narudia hemo.
I repeat.
Ikiwa umezaliwa au kuzaliwa kwa bahati nasibu, lakini umezaliwa kwa mpango fulani.
If you were born, you weren't just born for luck. You were born for a specific plan.
Umezaliwa ili utimize kile ambacho Mungu anakusudia wewe utimize katika dunia hii.
You were born so you could accomplish what God has planned for this earth.
Na hicho kitu ni yale maono, ni ile picha ya vitu ambavyo unakuwa uko navyo ambavyo unatamani wewe kufikia.
And this thing is the plans and the vision that you would like for you to get to.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Umekusudia kuleta mabadiliko katika jamii yako.
You meant to bring circumstances to your family.
Hapana circumstances. Umekusudia kuleta mabadiliko.
You meant to bring changes to your family.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ikiwa umezaliwa, umezaliwa ili ulete mabadiliko.
If you were born, you were born to bring changes.
Siku moja nimefuata ushuhuda wa Rehema.
One day, I followed the testimony of Rehema.
Rehema yule ambaye alikuja hapa kuimba.
Rehema, who came here to sing.
Akasema siku moja nilibeba mimba.
And she said, one day I got pregnant.
Matarajio yake kama mama alifikiria kwamba atazaa mtoto kabisa mzuri.
Her plan as a mother thought she was going to give birth to a baby who is beautiful.
Lakini alipozaa mtoto,
But when she gave birth,
mtoto wake kwa wale wa mama walizaa pamoja,
the baby among the mothers who also give birth, their kids started
wa kwao wakaanza kutambala, lakini wa kwake atambae.
dragging, but hers weren't dragging yet.
Wengine wakaanza kusimama, lakini wa kwake asimami.
The other kids started standing up, but hers were not standing up yet.
Wengine wakaanza kutembea, lakini wa kwake atembei.
Other kids at the same age started walking, but her kid were not working yet.
Akasema ni nini hii Kimefikia mtoto wangu?
And so she thought to herself, what's happened to my child?
Unajua kama ni mtoto wa kwanza,
And as this child being the first child,
kila mtu anakuwaga na shauku ya kuona mtoto wa kwanza.
everybody has the happiness to see a first child.
Shauku, anakuwa na kiu ya kuona mtoto wa maana unakuwa unasema nataka kuitwa baba, mwingine nataka kuitwa mama.
They have a thirst to see. Because they say to themselves, I want to be called mother, and the other want to be called father.
Sasa unakuwa na shauku.
So they can't wait.
Nakumbuka wakati madami alizaa tulikuwa Afrika,
I remember when my wife gave birth, we were in Africa.
walipolipigia simu ya kwamba wamejifungua,
When they gave birth to me, when they called me that they gave birth, I was sleeping.
nilikuwa mkitanda na lala. Nilitoka tu pale nikaambia watu mke wangu amezaa.
I stood up and I told people, my wife gave birth.
Niko naenda naambia watu mke wangu amefanya nini? Amezaa, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nafanya nini?
I was telling everybody, my wife gave birth.
Natarajia kwa hamu kubwa.
Because it was something that I could not wait to see.
Sasa ikiwa Mungu amekuweka katika dunia hii, akukuweka juu ya kukuweka, amekuweka ili utimize kile ambacho ni kusudi lake hapa duniani.
And if God has put you on earth, He didn't put you here just to put you there. God has put you here so you can accomplish His purposes on earth.
Na Mungu anasema, leteni mawazo yako, leta proje zako, leta mipango yako, ili mimi Mungu niweze kupata kuvitimiza vile ambavyo ni mawazo yako.
And God says, bring your thoughts, bring your project, bring your plan. So I, God, can accomplish what your thoughts are.
Uko na mawazo gani?
What is your vision?
Uko na mipango gani?
What are your plans?
Unatoka wapi na unaenda wapi?
Where are you coming from and where are you going?
Na huko kwenyewe unaenda unatarajiwa kufikia wapi?
And where you're going, what are you planning to get?
Ni vitu gani umevipanga kusema ufike katika yale matarajio ambayo unataka ufikie?
And what have you planned to get to where you want to get to?
Ambia mwenzako,
Tell your neighbor.
ni vitu gani unatarajia kupanga ili ufikie katika yale matarajio yako?
What have you planned in order to accomplish your vision?
Kumbuka, nilikwambia ya kwamba haukuzaliwa juu ya kuzaliwa, lakini umezaliwa ili utimize yale ambayo Mungu anataka wewe utimize katika dunia hii.
Remember, I told you you weren't born just to be born. I told you you were born so that you can accomplish God's plan.
Umewekwa katika dunia hii ili utimize mpango wa Mungu.
If you were put on this earth, it is to accomplish the plans of God.
Ndiyo maana Mungu amekuumba, na Mungu alipomuumba mwanadamu amemuumba na uwezo wote, amemuumba na kila kitu chote.
That's why God created you. And when God created the humans, He created humans with all the ability. Created humans with everything.
Akasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu akafanane nasi.
And said that, let's make humans in our image to look like us.
Ni kusema ya kwamba mwanadamu ikiwa anatembea, anatembea na mawazo ya Mungu.
This is to say, if humans are walking, they walk with the thoughts of God.
Na ikiwa unatembea na mawazo ya Mungu, ni lazima utimize kile ambacho Mungu amekuweka hapa.
And if you're walking with the thoughts of God, you must accomplish what God has put you here for.
Maono.
Vision.
Uko na maono gani?
What are your vision?
Uko na maono gani?
What is your vision?
Uko na maono gani?
What are your vision?
Nilisema nina nani huyo yuko na telefoni? Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Maisha yako ni kutimiza kusudi ambalo jamii yako inahitaji.
Your life is to accomplish what your family is needing.
Nitawasomea andiko, muwe na subira.
I'm going to read the scripture for you. Be patient.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Mithali 29:18 utasomea nyumbani, maana nimeenda kwa haraka, naona muda unaenda.
Proverbs 19, verse 18. You're going to read from home because we're pasting.
Maono yako ndiyo yataamua hatima yako.
Your vision is what's going to determine your accomplishment.
Maono yako ndiyo ambayo yataamua hatima yako.
Your vision is what's going to determine what you accomplish.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Mithali 29 mstari wa 18.
Proverbs verse 29, chapter 29, verse 18.
Amen. Nilipokuwa naandaa hili somo,
When I was planning this scripture,
nilijaribu kutafuta watu ambao walijaribu kuwa na maono ya vitu vikubwa.
I try to look for people who's had visions about big things.
Na nilijiuliza swali, kwa nini kwa watu hawa ambao wamefanya vitu hivi
And I asked myself, why among these people who's accomplished this,
unakutana wengi wao hawaokoki?
you find that a lot of them are not saved?
Waliookoka wako wapi?
Where are the saved ones?
Kazi ya waliookoka ni nini?
Where is the jobs of us who are saved?
Ni kupingana.
It's to fight.
Kazi ya waliookoka ni nini?
What's the job of those who are saved?
Ni kusemana.
Is to speak about each other.
Kazi ya waliookoka ni nini?
What's the job of those who are saved?
Ni kupiga kidole, sitaki yule aende mbele.
It is to point a finger. I don't want them to go forward.
Na ndio maana hauwezi kutimiza kile ambacho ni kusudi la Mungu.
That is why you can't accomplish what the plans of God.
Utaitimizaje kipindi ndani yako huko na ile roho ya kujiinua?
How will you accomplish it if you have in yourself the heart of pride?
Maono.
Vision.
Mwambie mwenzako uko na maono gani?
Ask your neighbor, what kind of visions do you have?
Uko na maono gani?
What kind of vision do you have?
Muda unaisha.
We don't have too much time.
Na njoo ningali kwa introduction.
I was still in the introduction.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Muda unaisha kabisa.
We don't have much time.
Uko na maono gani?
What is your vision?
Una maono gani?
What is your vision?
Uko na maono gani?
What is your vision?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Maono.
Vision.
Maono.
A vision.
Mchungaji, najua na maono ya kanisa.
A pastor, I'm sure he has visions for the church.
Mama Mia, najua na maono ya familia yake.
Mama Mia, I'm sure she has vision for her family.
Anaguna. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Narudia emo.
I repeat.
Sijui kwamba watu mmenielewa.
I don't know if people are understanding me.
Wala nijui nilisema wewe kusema baba wa nyumba.
Or maybe it's because I didn't say the father of the house.
Ndio maana umeshtuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Nazungumza kanisani.
I speak in the church.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Maono.
Vision.
Maono yanakuwa na mtu huyu umoja.
A vision of having one person.
Alafu anatafuta watu.
And then this person looks for people.
Unajua kitu ambacho wazungu wanatuzidi
You know, one thing that our friends have more than us is this.
ni hiki. Wazungu ni watu wakiona kitu kwa mtu
Wazungu is the people that when they see something to people, they support it.
wanakisapoti. Narudia emo.
I repeat.
Unajua kitu ambacho wazungu wanatuzidi,
You know something that Wazungu have more than us?
wakiona kitu kwa mtoto wala kwa mtu fulani, wanaona hiki kitu kinaweza kuwa cha maana sana kwa kanisa, kinaweza kuwa cha maana sana kwa ulimwengu, wanakichunga na wanakijengea mazingira mazuri.
When they see something on a child, on someone, they see that this might be very important to the church. This might be important to on earth. They guard it and they build around it.
Lakini sisi
But us,
mtoto wa fulani njoo aendelee tu.
that child to move forward,
Ndio maana hatufiki katika malengo.
That's why we're not getting to our vision.
Utafikaje katika malengo kipindi haupendi kumwona mwenzako ainuke?
How we will get to our destination if you don't see your neighbor go up?
Utafikaje katika malengo kipindi hautaki kumwona Mama Dominique na yeye pia amekuwa mtu muhimu?
How will you get to your goal if you don't want to see your neighbor move forward?
Maono.
Vision.
Una maono gani?
What is your vision?
Acha nimalize maana naona muda unaenda.
Let's finish because we don't have much time.
Nikipata muda nitaendelea ingine siku.
When we get more time, we're going to continue another day.
Saa 8:10.
It is 2:10.
Inabidi twende nyumbani. Na hii kidogo inatosha.
And this little is enough.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Bado ningali kwa introduction.
I'm still on the introduction.
Nikipata muda ingine siku nitaendelea zaidi.
When we get more time, we're going to continue.
Una maono gani?
What is your vision?
Ha? Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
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 Unataka ubarikiwe wewe peke, wengine wasibarikiwe.
You want to be blessed by yourself and others not to be blessed.
Maono, una maono gani?
What is your vision?
What is your vision?
What is your vision? Una maono gani?
Hey. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua kusema ujue Kiingereza, uanze kuzungumza Kiingereza kama Donald Trump,
You know, in order for you to know English, start speaking like Donald Trump.
hauwezi kufika kule kipindi utatengeneza mazingira.
You won't get there before you make sure of your situation.
Tengeneza kwanza mazingira hapa.
Fix your situation first.
How can I speak English like Donald Trump?
Ni jinsi gani naweza nikaongea Kiingereza kama rais?
How can I speak English like Trezor?
How can I, ni jinsi gani naweza nikaongea Kiingereza kama Tresor?
How can I speak English like anybody else?
Ni jinsi gani naweza nikaongea Kiingereza kama mtu mwingine yoyote?
Nitafikaje?
How will I get there?
Ndio maana nimewaambia Waafrika wengi tuko na shida.
Now, that is why I've told you a lot of us Africans have a problem.
Watoto wetu wanaenda shule lakini hawajui Kiingereza kwa sababu hawaelewi ni nini wanaenda kufanya shule.
Our kids are going to school but they don't know English because they don't understand what they're going to do to school.
Sijui ya kwamba mulishapata hiyo mifano.
I don't know if you've got any examples.
Anajua alienda kufanya shule nini, hajui, haelewi.
They don't know what they're going to do to school. They don't understand.
Hajui ni kitu gani ambacho kimempeleka.
They don't know what they're going there for.
Ndio maana kama haujajielewa hauwezi kutoka hemo.
And that is why if you don't understand yourself, you won't get there.
Never.
And here, never.
Never. Hauwezi.
You will not be able to.
Tusimame tuombe.
Let's stand up and pray.
Maana ninaweza kuendelea lakini ninaweza kutana nimechukua muda mrefu.
I will continue and find myself I've taken too much time.
Lakini una maono gani?
But what is your vision?
Una mpango gani?
What is your plans?
Siku zingine tutazungumza kuhusu kanuni
Next time
za maono.
we're going to speak.
Unatakiwa kuwa na kanuni gani kusema ufike katika maono yako?
Next time we're going to speak about the kinds of vision. You must have kinds of visions.
Unajua katika kila kitu chote unatakiwa kuwa na kanuni za kufuata kusema ufike sehemu ambapo unataka ufike.
You know, in everything we must have ways of knowing how to get where you want to get.
Jina la Bwana libarikiwe. Mnaona hii nani ventilateur iko na pepea huko juu?
You see this fan that is up here?
Unajua ilijileta peke yake.
You think it put itself there?
Hii ilijileta peke yake.
Did it bring itself up there?
Wala hii TV hapa ilijileta peke yake.
Or this screen up here, did it bring itself up?
Wala hii microphone ilijileta peke yake.
Or this mic here, did it bring itself up?
Kuna watu waliona na wakaweka kwa kichwa na wakabuni mpango.
There are people who thought about it and put it in their heads, and so they bought plans.
Ndio maana Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia namfanya mtu kwa mfano wetu.
And that is why when God brought humans, so he said, I'm making humans in our vision, in our image.
Akamtilia ng'ombe, akamtilia kila kitu.
So they gave him a cow and everything.
Ulikuwa unataka Mungu tena kia kumwambia mwanadamu unahitaji nguo ya kuvaa,
Did you want God to come ask human, do you want a clothes to wear?
unahitaji viatu.
You need shoes.
Amekutia pale na tule kapasite ya kichwa ya mawazo yake.
He put you down with all the capacity of your mind.
Ni wewe sasa kuwa na ile kitu wanaita esprit de créativité
It is for you to have the creativity in mind
ili ufike kule ambapo unataka kuenda.
to get what you want to get to.
Wanafunzi muko?
Students, are you there?
Mupo?
Are you there?
Mchungaji, karibu tuombee.
Pastor, welcome and pray.
Karibu, maana mimi namaliza, naona muda unaenda.
Tunaenda kuomba. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mesia kwa ajili ya neno, ewe mtakatifu wangu. Maono ni ya lazima kwa maisha ya mwanadamu. Ndio maana muda kama na huyu Mesia tunakusihi, ee Baba, kila mmoja wamtambua, wayaona, wayajua mawazo, wajua maono ya kila mmoja anayo. Ewe Mesia, tunakusihi Baba, peke yako, peke yako, peke yako Bwana ututangulie. Na neno lako linasema mawazo ninayowazia ni ya amani. Baba, kila siku kwa mwanadamu unamtarajia eko yaliyokuwa mema Mesia. Ndio maana ninakusihi kila umoja nafasi yake, kila umoja na maono yake, endelea kumtangulia. Visivyokuwa vyako tunavikemea, vizuizi tunavikemea katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante ya kwamba utawezesha kila mtu ndani ya jina la Yesu tunaomba.